Nimepatiwa kuku. Mimi hawakuniambia kuku ni ya nini. Mimi kulingana na Father najua kuku ni ya mateka. Are we there? Na baada ya siku wiki 2 naona ile familia wananiuliza, "Father, uko namna gani?" Nawaambia mara tatu nikajiuliza kwa nini hii familia saa yote wananiuliza, "Father, uko aje?" Nikatafuta mtu mmoja nikamuuliza kwa nini, na ndio alinipatia kuku. Wakaniambia, "Father, haukustahili kukula hiyo kuku, ulistahili uachilie barabara." Sasa niambie, na hii uchumi uachilie kuku. Na watu niambie inastahili kuachiliwa. Mimi nikaswara kuku na supu. Tangu siku hiyo homa hakuna. Wewe wachilia tu. Mimi siwezi, sababu najua imani yangu, maisha na kifo ni Mungu. Ikiwa bado maisha yako na iko kwa kuku, hii ndio sababu leo Isaya anasema mnaniabudu tu kwa mdomo, lakini roho zenu ziko mbali na Mungu. Na ni nini inatia mtu najisi? Sio yale yanayotoka nje, ni yale yanayotoka ndani. Kwa hivyo dhambi na yale ambayo yanatuchafua ni yale ambayo tunakusudia kwa moyo, na ndiyo ambayo siku ya leo tumetajiwa: wivu, uchoyo, ugomvi. Hayo sio kuku, sio uliingia wapi, yale yanayotuguza zaidi na yanayogusa roho ya Mungu ni yale tunakusudia moyo. Na siku ya leo basi tunakumbushwa, yashikeni maadili ya Mungu, ziogopeni amri za Mungu, ziogopeni dhambi, nanyi mtaweza kuwa wakamilifu mbele yake. Tengenezeni kwa ndani, sababu Mungu anahitaji mioyo yetu, na hii ndiyo ambayo itafanya tuweze